Zao. Ehe.
Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Ehe.
Watano wao walikuwa wapumbavu.
Watano wao walikuwa ni wapumbavu. Ishia kwanza hapo. Unajua mtu anaweza akawa haelewi neno upumbavu. Unataka uelewe vizuri upumbavu? Mithali 27 fungu la 22. Uelewe vizuri upumbavu, halafu tutaendelea. Unaweza ukawa unatukana hata mtu pumbavu, uelewi. Leo Mungu akusamee, usirudie neno upumbavu. Yaani usitukane mtu neno lako, mdomo wako, ulimi wako ukatoa neno pumbavu. Usije ukawa unafanya hivyo mama, baba, usifanye hivyo. Soma 27:22.
Neno la Mungu linasema, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano,
Ehe. Hata ukimtwanga mpumbavu pamoja na mwichi, kwa Kiingereza cha Igunga mwichi. Mnaujua mwichi? Si kuna kinu halafu kuna mwichi. Mnauitaje ninyi watu wa Igunga hapa? Mwese. Unachukua kinu itole, halafu unachukua na mwese hilo la kutwangia, halafu ukaanza kutwanga ngano. Unanyanyua, si wakina mama wao unatwanga, unatwanga, unatwanga. Sasa Biblia imesema hata ukimtwanga mpumbavu pamoja na mwichi ndani ya kinu kimoja na ngano, halafu inakuwaje?
upumbavu wake hautamtoka.
Mungu wangu, hayo mambo ni mazito sana. Yaani hebu jiulize, hivi kweli jamani, kutwanga kwenye kinu mpumbavu? Sasa umemchukua huyu unayemtukanaga mpumbavu wewe, ukamchukua ukamweka kwenye kinu, halafu sisi huko hatuna ngano, ila tunampunga kabla hawajaleta mashine. Tulikuwa tunatwanga kwa mikono jamani, mmesahau juzi tu. Unaweza kuna kuendelea ukaona maisha ndiyo hayo, huko ndiko tulikuwa tunafanya. Ukamtwanga mle, au umeweka mahindi unataka uyakoboe kwa mwichi ili ukayapike makande. Sasa weka hayo mahindi, halafu ongezamo na mpumbavu, halafu anza kutwanga, halafu ukimaliza kutwanga upumbavu bado uko vile vile. Sasa huyo mtu ni wa namna gani? Mpumbavu na mjinga ni watu wawili tofauti kabisa. Mjinga, kila mmoja ni mjinga, hata hapa na mimi ni mjinga na wewe ni mjinga. Anayekataa sio mjinga, ninyoshee mkono aje hapa nimwambie kwamba fanya hiki kama unakijua. Hata anachokifanya Maomboleo hapa ukijui, si wewe ni mjinga? Ujinga ni kutokujua, na mjinga akifundishwa anaelewa, anaacha nini? Ila mpumbavu yeye hata ukimtwanga kwenye kinu ukatwangamo tena ukatwanga na ukatwanga na ukarudia na kifo chako ukakitwanga, ukitokamo yaani bado anakuambia kwamba sijakuelewa ulichokuwa unakifanya. Yaani pamoja na kunitwanga sana, ila sijaelewa unafanyaje ulichokuwa unakifanya. Ndio huyo mpumbavu hata ukimbatiza labda umkanyagiemo na kichwa kwenye maji hivi unakikanyaga hivi, huyo mpumbavu akitokamo kama alikuwa ni muongo, ndiyo sasa uongo unapanda spidi mia ngapi? 100. Huyo nikimwita mpumbavu, mimi usinilaumu, ni Biblia. Mimi neno upumbavu mdomoni mwangu huwa halitoki. Siwezi kumwambia mke wangu, siwezi kumwambia mtoto wangu, siwezi kumwambia jirani, siwezi kumwambia mwanadamu ninayekutana naye pumbavu au uko mpumbavu. Maana neno pumbavu ni zito sana, zito sana, ni la mtu asiyeelewa. Yaani hata ukimwelimisha mpumbavu huwa hafanyi nini? Haelewi. Mkimaliza mnaachana hivyo hivyo. Yaani anakutazama mpumbavu, unajua anaweza akakutazama kama hivi mnavyonitazama hivi, ila sio wapumbavu ninyi. Naomba mniwie radhi hilo, sijawaambia hivi. Kuna mama mmoja wakati mhubiri ameanza kuhubiri, amehubiri kabisa, mhubiri amechemka, mama amemtazama mhubiri, amemtazama mama, akaanza kulia pale.
Kulia kabisa, machozi yapo mhubiri akiwa anahubiri, mama akalia, kaanza kulia kabisa. Unajua kuna machozi ya kejeli kejeli hivi ambayo kama wakina mama wanayoliaga kule misibani, wametoka kumsimanga marehemu, halafu hapo hapo eti wanalia. Yaani wakina mama Mungu anawaona. Marehemu wamemdadavua, wamesema alikuwa mshenzi, sio alikuwa namna gani, marehemu alikuwa nini, marehemu. Lakini wakati wa kulia eti wanaungana na wakina mama wenzao kulia. Wanamlilia nani? Marehemu. Marehemu hayo machozi ni ya dhati au ni machozi gani jamani?
Kula pipi yako pale mimi.
Sasa huyu mama akalia, mhubiri anahubiri, mama analia. Sasa mhubiri akachemka. Unajua mhubiri akiona hisia za wateja zinavutia kama hivi ninyi mnavyonitazama mnanipa moyo kuendelea kusema. Bahati nzuri mimi ndio maana nawaangalia wateja, nikiona unasinzia nafunga nasoma. Kwa hiyo mkitaka kunikomesha sinzieni tu. Yule mama akalia, akalia, akalia. Mhubiri akakazana sasa kuweka mafungu, weka nondo za kutosha. Baada ya kumaliza mahubiri akaenda akamwona yule mama. Mama, naomba tuongee. Nilikuona pale unalia. Ulikuwa unalilia nini mama? Kuna jambo gani limekugusa kwenye mahubiri yangu? Akasema, unajua nikueleze kijana, nilipokuwa nakuona unahubiri pale, yaani macho yako, pua yako, mdomo wako, urefu wako na ulivyo nafanana na mwanangu marehemu aliyefariki miaka 3 iliyopita. Hivi yule mama alikuwa pamoja na mhubiri wakati ule? Alikuwa pamoja na mhubiri? Ninawauliza watu wa Mungu, alikuwa pamoja na mhubiri? Kumbe yeye mhubiri amechemka, anaeleza mafungu, watu wa Mungu, amekazana, amekazana. Kumbe yule mama anaangalia, anafananisha na mwanaye marehemu aliyefariki miaka 3 iliyopita. Yaani anamwangalia pua ya mhubiri, anasema kabisa ni yule yule mwenyewe, na mdomo wake na maneno yake ni kama ya mwanaye nani? Marehemu. Kanisani pastor ni hatari, ni hatari.
Ndo kama mkalala.
Tuendelee rafiki, kwenye sura ya 25 tukaelezee habari za wanawali.
Au lala kwa mama hamna.
Na watano wenye busara.
Nenda na kitambaa kitambaa.
Sasa wale walikuwa ni wapumbavu. Pumbavu tumeshaeleza maana yake, na wengine watano walikuwa ni watu gani?
Ufunike. Angalia njoo.
Werevu. Yaani mwerevu ni mtu yeyote anayefundishika na akaelewa na akatenda.
Ukalale kwa mama.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao,
Sikiliza, hawa waliokuwa wapumbavu wale watano walitwaa taa zao.
wasitwae na mafuta pamoja nao.
Wasitwae mafuta pamoja na hizo taa. Hapo ndipo palipokuwa na upumbavu wa wale watu. Kwa nini? Katika tamaduni za Waisraeli zilivyokuwa, katika karne zao, taratibu za kuoa zilikuwa hivi: mwanaume unachumbia, ukishachumbia mwanamwali mkaelewana, mkakamilisha taratibu zote zinazotakiwa, inabaki siku ya harusi. Katika tamaduni zao, siku za harusi zilikuwa zinafanyika nyakati za jioni hadi usiku. Hakuna sherehe iliyokuwa inafanyika asubuhi wala mchana. Zilikuwa zinafanyika jioni ya giza giza, zilizokuwa zinatanguliwa na maandamano makubwa na shamra shamra ya kwao na bwana harusi. Bwana harusi anaanza kumachi kuanzia nyumbani kwao mpaka kwao na bibi harusi. Sasa inategemeana mnaenda kuoa wapi. Yawezekana bibi harusi yuko Nzega, halafu bwana harusi yuko wapi? Igunga. Walikuwa wanaanza maandamano Kwa hiyo Igunga wanaanza saa 11 jioni hivi, wanaanza maandamano barabarani kumsindikiza wale wa kwao na bwana harusi. Kama wanaimba anameremeta, mimi sijui. Kama wanaimba anapendeza sana, mimi sijui. Kama wanasema walikuwa wanasema hutaoa leo utaoa, mimi sijui nyimbo walizokuwa wanaimba, ila ninachokijua kulikuwa na maandamano. Wanaanza yale maandamano. Sasa kama ni mbali, bwana harusi anaweza akaingia giza limeshaanza au limeshakolea. Ndivyo ilivyotokea kwenye sura ya 25. Hawa bwana harusi walianza maandamano ile jioni kuelekea kwao na bibi harusi. Sasa wale wanawali wenye busara na wenye akili walitwaa taa zao, lakini wakachukua na nini? Na mafuta. Na kabla ya kutoa taa walikuwa wanachukua zile taa, wanaziosha zile tambi zake, wanaziandaa vizuri, wanaiseti vizuri, wanaweka mafuta, wanaandaa na mafuta ya ziada, kwa maana hawajui sherehe inaweza ikakoma saa ngapi. Sasa wenye busara walikuwa wanalijua hilo, maana walikuwa wameshaelekezwa wakaelewa. Lakini wale wapumbavu wakatwaa taa hazina mafuta na wala ya ziada hawana. Hivi kweli walikuwa ni wapumbavu. Unaweza ukatwaaje taa unategemea uiwashe kwenye giza halafu haina mafuta inawaka? Si unaona upumbavu wao ulipokuwa? Hao kweli hata ungemweka kwenye kinu ukamtwanga angetoka halafu asiweke tu mafuta. Bwana, maandamano ya mwanaume na timu yake yakaanza kuelekea kwao na bibi harusi yule. Wanaenda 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 wanaenda. Sasa wawa mabibi harusi wakasubiri ile saa 2, saa 3 hawaoni, ila wameambiwa wako wapi? Njiani. Saa 4 hawaoni, saa 5 hawaoni, saa ngapi hawaoni. Mwisho wakaamua kufanya nini? Kulala. Ndivyo Biblia inasema pale, waliamua kulala baada ya bwana harusi kufanyaje? Kukawia. Wakaamua kulala. Walipolala wakasinzia. Sasa baadaye shamra shamra, saa 8 bwana harusi anaingia usiku katikati, watu wana machi, watu wanaingia, watu wanakuja, ndiyo kelele zikaanza, jamani, bwana harusi ameingia, jamani, jamani, amkeni sasa, sherehe imenoga, wa kuolewa anaolewa leo, jamani, kumekucha. Alikuwa sio wa kusogeza, ni wa kuoa. Wakaamka. Kuamka, wale wapumbavu, sikiliza ajenda yao ya kwanza, walikurupuka kuchukua taa zao, si ni gizani? Sasa wanaziwashaje? Sasa hazina mafuta. Walichofanya, wakawaambia wale wenye busara, tafadhali tupeni na sisi nini? Mafuta, ili na sisi tukashiriki hili tukio. Walikuwa hawajui kwamba mafuta yanatakiwa. Wale wenye busara, sikiliza walichojibu, wakasema hivi, bana, haya mafuta tunayo ni kidogo, na sisi hayafanyi nini? Hayatutoshi. La kuwashauri, kwa sababu walikuwa wapumbavu, la kuwashauri, shikeni njia mwende kwao wauzao. Eti yale mapumbavu yakaondoka usiku huo wa manane. Kuna duka gani limefunguliwa saa 8 usiku? Haya majitu kweli yalikuwa ni mapumbavu. Yakaenda, sijui sasa yalirudi, ndipo wakakuta kwamba mafuta hayako, yakarudi tena bila mafuta, ndiyo yakafungiwa wapi? Nje. Maana hayakutambua majira, hayakutambua maandalizi, yalilala usingizi kama usingizi wa David Atkinson aliyelala utawala wake wote, aliyesinzia, hakufanya matayarisho yoyote, hakutengeneza chochote kile kinachohusiana na nchi yake. Alilala usingizi fofofo. Na hawa wanawali wapumbavu nao walilala wakasinzia, hawakufanya matayarisho yoyote. Ni kweli walikuwa ni wapumbavu.
Tukio lile Yesu alilitoa akililinganisha na ufalme wa mbinguni. Yesu atakapokuja leo, mabibi harusi, kanisa la Mungu ambalo linamngoja Yesu arudi mara ya pili, limejiandaaje kumlaki bwana harusi anapokuja? Katika kundi hilo watakuwemo watu wenye makundi hayo mawili, wengine ni wapumbavu na wengine ni wenye nini? Wenye akili. Wenye akili na busara wamewasha taa zao, lakini wanayo mafuta ya kufanyaje? Ya kutosha. Imani yao imeimarika katika kumungoja Yesu. Matendo yao yanatengenezwa katika kumungoja nani? Yesu. Yesu anapokuja wako tayari kwa ajili ya uzima wa nini? Wa milele. Lakini wapumbavu bado wamelala. Wapumbavu wanalala huku wanaona hali si shwari. Hivi unalalaje leo usifanye maombi wakati bado unayo matatizo ya kutosha? Ndoa yako, mume wako umesikia ameshapata wasimbe watatu pale mji jirani, halafu wewe unalala. Nyumbani kwako kila siku wachawi wanatembea juu ya nyumba, wale mnaowaita wachawi, halafu wewe unalala hauoni. Biashara yako inalegalega, biashara yako inasumbua, halafu unalala usingizi. Mke wako sasa anachukuliwa na vijamaa hapo mjini, wewe unalala. Watu wanashughulika kujenga kanisa, wewe unalala. Watu wanafanya maandalizi kwa ajili ya mkutano, wewe umelala. Magonjwa nyumbani kwako bado yanakusumbua, halafu unalala kabisa usingizi, na kila jioni ukifika unalala bila shida na hata bila maombi. Unatambua saa ya bwana harusi inakuja saa ngapi? Unajitambua kile unachokifanya au haukitambui? Ni saa ya kuamka katika usingizi na kuandaa taa zetu kwa ajili ya kumngoja bwana harusi. Kwa nini unalala? Unafurahishwa na nini unalala? Bado unatafuta maisha, hujapata ajira, halafu unalala. Hujapata mchumba, unalala. Shamba lako unalima, unapata debe moja, unalala. Ni saa ya kuamka katika usingizi, tusilale, maana bwana harusi anaweza akaja wakati wowote. Saa ya kulala, Biblia imetuambia katika kitabu cha Yohana sura ya 9 fungu la 4. 9 fungu la 4, mtumishi soma hapo.
9 fungu la 4 kurasa 1057 kwa Biblia kubwa.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Nasemaje?
imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyefanyaje? Maana usiku ambapo mtu hawezi kufanya
Waja kazi.
Warumi 13:11.
Warumi 13:11 neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Naam, tukijua ya kuwa saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu kuliko hata tulipoanza kuamini. Endelea.
Usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza
Basi na tuyavue matendo ya giza
na kuzivaa silaha za nuru.
na kuzivaa silaha za nuru. Ndugu zangu, katika mchana wa leo usiku umeendelea sana.
Amina.
Hatupasi kukaa kama wanawali wapumbavu, tukiwa tumelala usingizi tusiotambua saa ya kufanya kazi kwetu. Tunaelekea kwenye mkutano kesho. Wewe umejiandaaje kualika watu kuja kwenye mkutano huo, au umelala? Wenzako wanapofanya matayarisho ya kualika watu, wenzako wanapofanya matayarisho ya kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mkutano unakwenda, wewe umelala usingizi. Amka sasa ili twende pamoja tukafanye kazi. Wangapi katika mchana wa leo wanasema Mungu atusaidie kuamka katika usingizi wa maisha yetu, kuamka usingizi wa maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kimwili, wa usingizi wa mkutano wetu, usingizi wa kumtumikia Bwana. Wasimame pamoja nami ili tuweze kuwafanya ombi la pekee mchana wa leo. Leo watumishi wa Mungu, wachungaji, watatuweka wakfu kwa kazi ambayo tunaenda kuifanya kesho. Yeyote ambaye anaahidi yuko tayari kutumika kwa kazi ya Mungu kuanzia kesho, kwamba atashiriki bega kwa bega pamoja na watumishi wa Mungu watakaokuwa kazini kuhakikisha injili inahubiriwa, atashiriki aidha kwa kuchangia mchango, atashiriki yeye mwenyewe na mwili wake, atashiriki kualika ndugu na jamaa, atashiriki kwa namna yoyote ile ili mkutano uweze kufanikiwa. Niwaombe wasogee hao watu mbele hapa, ili leo wachungaji watuweke wakfu kwa kazi hiyo tunayoenda kuianza kesho. Wakati kwaya ikiimba, wewe unasogea ili tufanyiwe ombi maalum kwa ajili ya kazi hii tunayoenda kuifanya kesho. Sijaita wainjilisti tu, nimesema yeyote aliye tayari kushiriki kwa namna yoyote, namna iwayo yoyote, iwe kwa fedha yake atashiriki, iwe yeye mwenyewe kwenda kualika ataenda, yeye mwenyewe yuko tayari kupambana katika vita hivi kuhakikisha kwamba shughuli ya kuhubiri hapa inakwenda vizuri. Tunataka leo wachungaji watuweke wakifu kwa kazi hii kesho. Kama bado uko kule nyuma na unahitaji na wewe kwa namna moja ama nyingine kushiriki pamoja nasi katika mkutano huu, sogea tukuweke wakfu kwa Mungu kwa ajili ya kazi yake.
Sana shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Kati yenu asiwepo
Wala mtu asiyependa kumcha Bwana. Usiwe kama Esau aliyeuza urithi wake. Haki yake ya uzaliwa wa kwanza akapewa chakula. Usiwe kama Esau aliyeuza urithi wake. Haki yake ya uzaliwa wa kwanza akapewa chakula. Hata alipotaka kuirithi baraka alikataliwa, sababu haki yake aliuza. Hata alipotaka kuirithi baraka alikataliwa, sababu haki yake aliuza. Shika sana ulicho nacho, Yesu yuaja upesi, asije mtu akaitwaa taji yako ya uzima. Shika sana ulicho nacho, Yesu yuaja upesi, asije mtu akaitwaa taji yako ya uzima. Usiwe kama Esau aliyepoteza nafasi yake. Japo alitafuta kwa machozi hakufanikiwa, japo alitafuta kwa machozi hakufanikiwa. Hata alipotaka kuirithi baraka alikataliwa, sababu haki yake aliuza. Hata alipotaka kuirithi baraka alikataliwa, sababu haki yake aliuza. Shika sana ulicho nacho, Yesu yuaja upesi, asije mtu akaitwaa taji yako ya uzima. Shika sana ulicho nacho, Yesu yuaja upesi, asije mtu akaitwaa taji yako ya uzima. Usiwe kama Esau aliyepoteza nafasi yake. Japo alitafuta kwa machozi hakufanikiwa, japo alitafuta kwa machozi hakufanikiwa. Hata alipotaka kuirithi baraka alikataliwa, sababu haki yake aliuza. Hata alipotaka kuirithi baraka alikataliwa, sababu haki yake aliuza.
Sielewi kama watu walielewa vizuri. Tumesema yeyote aliye tayari kushiriki kwa namna iwayo yoyote katika kazi tunayoenda kuifanya kesho, tunataka kujiweka wakifu kwa kazi hiyo inayoanza kesho. Nikasema watu wasogee. Sasa waliosimama nyuma sikuelewa kwamba wao tusiongee sana. Sasa niwakaribishe wachungaji kwa ajili ya ombi. Kila mmoja aliyepiga hatua kwa ajili ya kujiweka wakifu kwa kazi hii inayofanyika kuanzia kesho. Mungu aweza kubariki shughuli zao. Mungu akabariki biashara zao, na Mungu akabariki kazi zao.
na Mungu akabariki kila wanalolitia mkono kulitenda. Karibuni wachungaji wote wawili, mtaomba zamu kwa zamu na tutakuwa tumehitimisha ibada yetu ya mchana wa leo. Jioni nitakuwa na mada nyingi, niwaombe muje wote kwa pamoja.
Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe mbinguni na duniani milele zote, maana wastahili sifa, heshima na utukufu. Na kwa mfano wako ulituumba ili tuweze kukutukuza kwa yale tunayoyatenda katika maisha yetu ya kila siku. Tunakushukuru kwa mchana wa leo kwa jinsi ambavyo umesema nasi, ukitukumbusha kuinuka kutoka katika usingizi wa kiroho ili tukaweze kuyafanya yale tunayopaswa kuyatenda kwa ajili ya maisha haya, lakini zaidi kwa ajili ya ufalme wako ulioandaa kwa ajili yetu.
Amen.
Tusaidie kwa neema yako, maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Utujalie kwa Roho yako Mtakatifu kufanya matengenezo katika maisha yetu, kila mmoja wetu kujitathmini na kujiona ni wapi aliposinzia, ni katika jambo gani amelala, na hatimaye akachukue hatua ya kuamka na kuweza kuungana nawe kwa ajili ya marejeo yako.
Amina.
Amina.
Watoto wako wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele zako wakitii wito ambao umeuliza mchana wa leo, ya kwamba ni nani ambaye yuko tayari kwa muda wa juma hili lote kushiriki kuifanya kazi yako pamoja na malaika zako na Roho yako Mtakatifu ambao wako tayari kutembea nasi. Na watoto wako wamesimama, na sio kusimama tu, wamepiga hatua kuja mbele zako na weka mikononi mwako.
Amen.
Kila mmoja ambaye amesimama na kutembea na aliye na dhamira hiyo, Bwana, hebu ukawe pamoja naye kuanzia sasa. Chochote kile atakachokifanya katika kushiriki mahubiri haya, iwe ni kwenda nyumba kwa nyumba, iwe ni kwa kutoa sadaka yake, iwe ni kwa namna yoyote ile, Bwana, baada ya kazi hiyo akauone mkono wako wenye baraka ukiwa juu yake.
Amen.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ahadi zako ni za kweli. Ulikwisha ahidi ya kwamba tunapokutanguliza wewe tukashiriki pamoja nawe, hauwezi ukatupungukia. Kwa hivyo wale watakaoacha kazi zao, biashara zao na kuamua kwenda kualika, usiwapungukie kwa lolote lile.
Amen.
Lakini watakaotoa mali zao kwa ajili ya kazi yako, Bwana uwabariki na kuwazidishia pale watakapotoa. Kila mtu kwa nafasi yake na kwa namna atakavyoshiriki, Bwana usimpungukie.
Amina.
Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Lakini mtumishi wako ambaye umemtuma, tunaendelea kumweka mikononi mwako ya kwamba endelea kunena naye ili anene na watu wako katika mji wa Igunga. Na baada ya mikutano hii ukajitwalie wale ambao watakuwa wako tayari kuungana nawe kwa ajili ya ufalme ambao umeuandaa kwa ajili yetu.
Amina.
Asante kwa sababu uko nasi, tubariki tunapokuwa katika mapumziko haya, endelea kuwa nasi kwa jina lako Yesu, amina.
Amina. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa sababu fadhili zako ni za milele. Tunakusifu na ukutukuza kwa hekima ulio nayo ya juu, kwamba ulituumba hata tulipokosea ukatuumba upya katika ukombozi wa mwana wako Yesu Kristo. Sifa na zikurudie wewe. Tunakusifu kwa sababu umati wote huu umeweza kusimama kuunga mkono kazi yako. Tunakusifu kwa sababu wewe Umetufanya kupata kuishi kwa shughuli zote, lakini uhai wetu wote ukiwa umehifadhiwa na wewe, na kila tunachokifanya ni chako. Sifa na zikurudie wewe.
Amen.
Sasa wana wako wanapokuja mbele zako, tunawaweka wakfu mikononi mwako, watumie kama upendavyo, maana wako tayari kutenda. Juma hili likaweze kuwa juma la pekee. Wapatie ratiba maalum ambayo haitakosea kwa ajili ya kuja mbele zako kwa kusifu na kuwaonesha jinsi wewe ulivyo Mungu katika mikutano yetu. Neema yako ikawe pamoja nasi sote, pamoja na watumishi wako uliowachagua kwa ajili ya kunena, ukawapatie afya njema. Tunawaleta mikononi mwako kwaya zote zilizoko hapa, watakuwa watangulizi kila siku. Ninaomba ratiba zao kama walivyosimama zikawe chini ya uongozi wako. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa sehemu ya kazi yao, na hatimaye kila atakayekuwa katika shughuli kadhaa, bado wewe uwe pamoja naye kumuonesha ratiba mara kwa mara ya moyoni kwamba anapaswa kuwa mahali fulani katika juma hili. Tunapoahirisha kwa muda, baadaye tukija na kujifunza zaidi kusimama katika uwakili mkamilifu juu ya kazi yako, asikose hata mmoja, maana upo kwa ajili yao kumtumia mtumishi wako. Tunanyamaza kimya tukiomba neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi sote. Tuondolee upumbavu, tupatie ujinga unaoweza kuelezwa na kueleweka, na hatimaye ujapo mara ya pili tuwe miongoni mwa wale wenye busara. Tunakuja kwako sasa tukiruhusu wana na binti zako kwa mioyo vyao, ukisema kama ulivyosema, mnapotaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.